Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na miongoni mwa taarifa ambazo zinaendelea kushika hatamu huko ni taarifa ya Rais wa Marekani Joe Biden. Inaelezwa kwamba hataruhusu utumizi wa makombora ya ATACMS kwa mashambulizi ndani ya Urusi, lakini pengine hatapinga mashambulio yanayolingana na Uingereza na Ufaransa ya masafa marefu. Gazeti la Times limeripoti. Biden anaweza kuwasha matumizi ya makombora Storm Shadow ya Uingereza na makombora ya Scalp ya Ufaransa kulenga shabaha ndani ya eneo la Urusi ikiwa Uingereza na Ufaransa zitaunga mkono hatua hiyo. Gazeti hilo limeripoti. Chanzo cha ulinzi cha Uingereza kilisema hata hivyo kwamba Uingereza haihitaji msaada wa nchi nyingine za NATO ili kuendelea. Rais wa Urusi Vladimir Putin hapo awali aliwaambia waandishi wa habari kwamba Ukraine haiwezi kufanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Urusi bila usaidizi wa Magharibi kwa sababu ilihitaji data za kijasusi za satellite na data za uingizaji wa ndege kufanya hivyo. Kiongozi huyo wa Urusi alibainisha kuwa mjadala wa sasa kati ya nchi za NATO sio tu kuhusu uwezekano wa Kiev kutumia silaha za masafa marefu za Magharibi, bali pia iwapo itahusika moja kwa moja katika mzozo wa Ukraine. Na Putin alisema Moscow itajibu vitisho ambavyo vitaundwa kwa Urusi. Vile vile eneo la Ufini halijatumiwa na halitatumika kwa mashambulizi dhidi ya Urusi. Mkuu wa jeshi la ulinzi la Finland anasema eneo la Finland halijatumika na halitatumika kwa vitendo kama hivyo dhidi ya Urusi. Alikuwa akijibu uchunguzi kutoka kwa yale kuhusu shambulio la ndege zisizo na rubani za Ukraine katika mkoa wa Murmansk na kuongeza kuwa inafuatilia hali hiyo. Mnamo Septemba 11, gavana mkoa wa Murmansk Andrei Chibis alisema kwenye chaneli yake Telegraph kwamba ndege tatu zisizo na rubani za Ukraine zilidunguliwa katika eneo hilo. Vile vile, kwa kuahidi kutoa misaada zaidi ya kijeshi kwa Ukraine, Uingereza inaandikishwa katika historia kama mfadhili wa magaidi wa Ukraine. Ubalozi wa Urusi mjini London unasema kufuatia ziara ya pamoja wanadiplomasia wakuu wa Marekani na Uingereza mjini Kiev. Matokeo ya ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy huko Kiev akiwa na mwenzake wa Marekani Antony Blinken yanaonyesha kuendelea kwa London kwa lengo lisiloweza kufikiwa la kuisababishia nchi yetu ushindi wa kimkakati. Balozi huo ulisema katika taarifa yake. Katikati ya muhtasari wa kutatanisha wa historia ya ubeberu wa Urusi au biashara ya utumwa ya Uingereza, Kiev ilipokea ahadi za sehemu za ziada za misaada na fedha. Uwekezaji huu kama ilivyo hapo awali utaongeza msukosuko katika jeshi maalum, eneo la operation au pengine kutoweka kwenye mifuko isiyo na mwisho ya wasomi wa Ukraine wafisadi. Ujumbe wa kidiplomasia wa Urusi ulisema kwamba katika jaribio la kubadilisha mienendo isiyofaa kwa wateja wao wa Kiev, mamlaka ya Uingereza inaonekana kuelekea kwenye hatua mpya ya hatari sana ya kuongezeka. Uchunguzi wa jinai uliofanyika na Urusi juu ya shambulio la Ukraine kwenye mkoa wake wa Kursk tayari unajumuisha zaidi ya juzuu 200. Msemaji wa mamlaka ya uchunguzi wa kijeshi wa Urusi wa kamati ya uchunguzi wa Urusi Dmitry Gornchakov anasema wachunguzi wa kijeshi wameanza uchunguzi wa jinai juu ya shambulio la eneo la Kursk lililofanywa na vikundi vyenye silaha vya Ukraine. Kwa sasa kesi ya jinai ina juzuu zaidi ya 200. Miongoni mwa mashtaka ambayo sasa yanachunguzwa ni mauaji ya kujaribu kuua na ugaidi. Shambulio kubwa katika mkoa wa Kursk na jeshi la Ukraine lilianzishwa mnamo Agosti 6. Hayo yakiendelea, naibu waziri wa ulinzi wa Urusi Kanali Jenerali Alexander Fomin anasema katika kujaribu kuishinikiza Urusi kufanya mazungumzo dhidi ya sheria za serikali ya Kiev, NATO inafanya mipango ya kutuma wanajeshi wake Ukraine. Kiev inapokea usaidizi wa kijeshi wa kina, utawala wa kitaifa unapewa silaha za kisasa na kuhimizwa kufanya mashambulizi kwenye eneo la Urusi. Aliliambia jukwaa la Beijing la Xiangshan ili kuilazimisha Urusi kushiriki katika mazungumzo. Kulingana na kanuni ya Kiev, nchi za NATO zinafanya mipango ya kutuma wanajeshi wao Ukraine. Huu ni mchezo hatari ambao unaweza kusababisha makabiliano ya moja kwa moja ya kijeshi dhidi ya nguvu za nyuklia, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi aliongeza. Aliendelea kusema kwamba kutokana na hali hii, Marekani imekuwa ikifanya kazi kikamilifu katika toleo jipya la mafundisho yake ya nyuklia, ambapo kizingiti cha kuwezesha silaha za nyuklia kinaweza kuacha chini. Vile vile ndege ya kivita aina ya Su-34 ya Urusi imeshambulia wanajeshi na vifaa vya Ukraine katika maeneo ya mpaka wa mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Ijumaa. Mashambulizi hayo yalihusisha mashambulizi mabomu ya anga na moduli za upangaji na urekebishaji ambayo inaruhusu mashambulizi sahihi kutoka umbali salama kwenye mstari wa mawasiliano.
Vilevile jeshi la anga la Urusi limeangusha ndege 20 zisizokuwa na rubani za UAV katika maeneo 6 ya Urusi mapema Ijumaa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Na hiyo ilikuwa ni katika mkoa wa Bryansk na mkoa wa Belgorod pamoja na Kursk na Smolensk. Baadaye gavana mkoa wa Oryol Andrei Klitschkov aliripoti kwamba ndege moja isiyo na rubani ya Kiukraine ilisongwa na mifumo ya vita vya kielektroniki na nyingine na vifaa vya anga. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba vikosi vya Ukraine kwenye eneo maalum la operation ya kijeshi vimeanza kutumia ndege zisizo na rubani zenye silaha zilizojaa vitu vinavyoweza kuwaka moto kama vile thermite. Chanzo katika vyombo vya usalama kilisema kuwa jeshi la Urusi limejifunza kukabiliana na mashambulizi kama hayo. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.